Hi ladies and gentlemen, this is the Ivano TV and I'm your host today, Catherine Musyoki. So guys, hizi picha mbili zenye mnaona hapa ni picha na ambazo ni za Muuganda. Na hizi picha nimetumiwa na best yangu na akanitumia video akiniambia niambie Wakenya wenzetu wakuwe makini wakati ambao wanamaliza contract kule Uarabuni. By the way, you can go and follow him, anaitwa Mr. Update pale TikTok, but he is from Uganda. I've done several videos with him. Na guys, acheni niwaambie, huyu dem, she was full of life. Unaweza angalia hii picha ni before na picha yake nimeweka after. Imagine huyu dem ni Muuganda, anamaliza contract vizuri, anafanyiwa inaitwa aje, sio harusi, anafanyiwa sherehe, wanampikia keki, sijui ilikuwa ya kununua ama walikuwa wameoda, vile anaelezea. Na akasema hiyo siku ya kwenda nyumbani walikuwa wazuri mpaka akakula keki sasa hiyo keki sijui ilikuwa hajasema ilikuwa ya kununua ama wao ndo walipika. Amini usiamini, amefika kwao kutoka Saudi Arabia, akafika kule Uganda, akakaa wiki mbili akiwa mgonjwa tumbo, akiwa mgonjwa. Anyway, unfortunately after kuteseka hivyo akakufa, hajafurahia hata pesa yake yenye amefanya miaka 2. Okay. To my fellow Kenyans, usifikirie Mwarabu ni rafiki yako hata kama anakupenda aje. And think twice. Hata kama Mwarabu anakupenda aje, I was there in Saudi Arabia and guys, I do create awareness of what is happening in Gulf countries at large, right? And I was there once na nilitetea Waarabu sana. Na wakati ambao nilitetea Waarabu nilikuwa najua ile kitu yenye nafanya. Na hiyo wakati nilitetea Waarabu, hiyo wakati ndio mlinijua kwa sababu mlinitrendisha pale TikTok sana, mkanitrendisha kule X, mkanitrendisha pale Facebook. But I knew what I was doing. Guys, at that time video zangu zilikuwa zimeenda viral huko Saudi Arabia, and someone from Kenyan embassy, this is why I don't talk something bad about Kenyan embassy. I received a call from Kenyan embassy in Saudi Arabia, and they told me that my videos are going viral and it is prohibited. Like in Saudi Arabia, you are not even supposed to take a video or else to take a picture of your boss's house, ama uchukue picha ya mtu amekufa, ama uchukue picha ya ajali imefanyika mahali. That is what I was told, na nikaambiwa niende nisome Saudi labor laws, and I went there, nikaenda kwa Google na Google ilinisaidia sana guys. Saa hii mimi hata sijui ningekuwa either nimekufia Saudi ama nimefungwa Saudi, but Kenyan embassy in Saudi Arabia, I can't mention the names, but waliniokoa, like waliniokoa sana. I remember at that time I was even getting 100 plus pesa ya YouTube yenye nilikuwa napata. I had to put some of my videos privately. Eh? Because, hey, you guys, let me tell you something. Okay. To cut the story short, this is what I was saying. Wakati ambao unaona Mwarabu anakupenda, si eti anakupenda. Mwarabu anakupendanga maybe ukikaribia kumaliza contract. Anakupendanga ndio aone kama unaweza rudi. Na ukiambia Mwarabu kwamba aurudi kwake, she can even do anything na huwezi kumfanyia kitu. How many Kenyans have been dumped in deportation centers? How many Kenyans have been dumped kwa jails? How many Kenyans have been dumped kwa hospitali? Wengine hata wanaenda wanarushwa kwa msitu just because they said they won't come back again. They are just going forever. Okay, wakati ambao unafanyiwa party after party ukishamaliza contract, be very careful.
Mimi naambianga Wakenya wenzangu, afadhali utoke huko ukiwa hauna final exit, lakini ujue maisha yako yako salama. Danganya Mwarabu wako unarudi, hata kama walikuwa wanakuchapa. Tell them unarudi wakuongezee mshahara. Waambie insist wakuongezee mshahara na unajua tu haurudi. Because the moment unaambia Mwarabu aurudi, my friend, anasikianga vibaya. Anasema hata hiyo pesa yenye umemfanyia kazi haitakusaidia. How many Kenyans tumeona wanafika Kenya wanakufa, alafu mnasema ati oh, ni uchawi sijui nini. Waarabu ni wabaya. Usione Waarabu wanaomba mara tano kwa siku ati useme hawawezi kukufanyia kitu mbaya. Sio wote wazuri, wako wale wazuri, wako wale wabaya, but be very careful. Me, I'm just telling you from my own experience. Mimi nilikuwa nimelipiwa tiketi ya kurudi, ya kukuja na kurudi, na niliwapea story yangu. Mi nilikuwa nimependwa na boss wangu kama nini. Nilikuwa nimependwa na watoto kama nini, lakini mama tuliishi kusumbuana na yeye. In fact, kama sio maombi, huyo mama angenitambariza kutoka kitambo. Lakini maombi ya mamangu, ya shoshe, ya maanti, ya maango ilisaidia. They were praying like no. Huyo madamu wangu aliniharibia simu ngapi? Aliniharibia iPad yangu, akaniharibia laptop. Unaona hii simu? This is the simu I was using. Lakini aliniharibia. Aliniharibia. This is my iPad yenye nilikuwa natumia. Mi nilikuwa nafanya kazi za online nikiwa huko Gulf. Like I was doing hizi kazi za online, Upwork, nilikuwa nafanya mambo mingi mingi nikiwa huko. But guys, hii simu sasa before ninunue laptop juu ni kama ni nini, yani ni gadget ndio nilikuwa natumia. But you see the camera, madamu wangu aliharibu. Aliharibu. Wacha niwaambie ukweli. Wanawake wa Saudi Arabia ni mashetani, lakini wanaume they are God sent. Yani wametumwa kutoka juu mbinguni. Unaona? Hii ni Huawei. Aliharibu kamera, but I thank God inafanyanga kazi. Inafanyanga kazi. Aya, this is my laptop. Hii ni laptop yenye Waiguru wangu aliniharibia pia. This is my laptop. Tena niwaonyeshe. Hii ndio laptop yangu. Waiguru yani wacheni niwaambie. Ndio maana mlikuwa mnaona nikiwa Gulf nilikuwa naongea. Yani na hata saa hii haiwaki kabisa, imagine. Nikiwa huko nilikuwa naongelelea hao watu vizuri nikijua ni mashetani, ni manyoks. Haiwaki hata completely. Haiwaki, ndio hiyo haiwaki. Kama wenye mlikuwa mnanifollow kwa TikTok, mlikuwa mnaona nini? But nitatengenezewa tu. Ni ile tu I'm struggling with something, nataka nimalize ndio sasa nitengeneze. Juu niliambiwa kutengeneza hii HP sio mchezo, imeharibika screen. Niliambiwa inatakikana 12,500. Hii simu haina shida, natumianga ikiwa hivyo, but situmiangi na kamera. Hii ndio sasa natumianga instead of laptop. Hii nayo ni yenye nilikuwa nimenunua nikiwa huko, but inshallah kama nitakuja kutengeneza, nitakuja tu kuitengeneza juu iko na vitu zangu ndani. Yeah, so guys, mimi nilikuwa nawaambia avoid hizi sherehe zenye mnafanyiwa za after umemaliza contract. Kama ni sherehe, tafadhali naomba uende nyumbani ukafanye na watoto wako na mamako na watu wa kwenu. Enda ununue keki kwenu na masoda. Lakini hizi zenye mnafanyiwa Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait, Jordan, please avoid them by all means. It will cost you. Haya, huyu ni Kadama wa Uganda, nimetumiwa picha, ni woni wa Kenya wa avoid hizi makeki zenye wanabaiwa za mwisho mwisho. Yaani unabaiwa keki unaona ni kama unapendwa, unakula peke yako na wao hawakuli. Si ujiulize swali hata kama hauna akili. Anyway guys, naomba mniachie comment hapo, mniambie kama nimeongea vibaya, mnisamee. Bye bye, mimi nimewachanua.